Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, tukiwa katika juma la 20 la mwaka C wa Kanisa. Tusikilize Injili. Injili yetu inatoka Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, nao hao nao pia akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, endeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walizani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi walipokwisha kupokea wakanung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia hivi punde yanasimulia juu ya Bwana wa shamba la mzabibu ambaye aliwaajiri vibarua hata saa za jioni na kuwapa mshahara wao kwa dinari wote sawa. Bwana huyu kwa tendo hili anataka kuthibitisha wema wake upitao mipaka ya haki bila kuvunja haki ya wengine. Hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu. Yeye huwaingiza katika ufalme wake watu waliochelewa kufika, yaani wakosefu na wapagani. Walioitwa kwanza wasione wivu wala wasichukie kuwaona wengine wanapata wito. Walioitwa kwanza katika mithali hii ni Wayahudi na walioitwa baadaye ni wakosefu na wapagani. Shamba la mzabibu ni alama yenye kudhihirisha taifa la Israeli, rejea Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza. Dinari inamaanisha malipo ya kawaida ya mtu aliyetenda kazi. Malipo yalikuwa ya haki, ila hayakueleweka kwa vibarua. Kazi katika Injili hii inatumika kuonyesha heshima ya kuwajibika kwa mtu kuliko kule mtu anaposhindwa kujibidiisha katika kazi. Hivyo kutoka kwa vibarua hawa wanatufundisha kujibidiisha katika kazi. Jambo la pili, tunafundishwa kuwajibika katika shamba la Bwana, yaani kanisa. Tuwe watetezi wa imani yetu muda wote kama kanisa la mwanzo ilivyokuwa tayari kulinda imani mpaka leo hii. Jambo la tatu, malipo yetu wote ni sawa.
Tusijali kuhusu kuchelewa, kwani Mungu hana mipaka na wala halindwi na muda. Mwisho, tukumbuke kuwa wokovu wa Mungu hauna muda. Tunaitwa muda wowote. Mwito huu ni kwa watu wote. Tumuombe Mungu Mwenyezi tusaidie na akili zetu ziweze kutambua mawazo ambayo anakusudia sisi wanadamu tuweze kuyafuata ili tuweze kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frateli Vincent Andrew Kapaya kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Mungu atubariki sote. Amina.